Baba nilimfunga mimi, sasa kajikanda kijili pale. Kwa hiyo ndo inaitwa ti sheria bila shuruti.
Mzee Utopolo, njaa zinauma sasa. Mtakie mpongeze Fadlu, kocha ambaye amefika robo finali kombe la shirikisho, anaongoza ligi, yuko FA.
Nani?
Mpongeze basi, tumalize interview, tumalize. Twende tukale.
Kuongoza ligi kuu kwa pointi moja, hiyo ni sawa sana mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Leo nakwenda kuchukua msimamo wangu tena, nakwenda kuwakurupusha wale wahuni tena.
Kwenye status lakini.
Nimekuambia nakwenda kuwakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Baba, huyu kocha ambao unamwona nimemleta, kwanza nimetoa chuma kutoka Ujerumani yule ambao ni Ramovic, ndio hivyo. Nimemleta chuma kutoka Ufaransa. Sijui ndugu zangu, sijui nielewana.
Anaongea lugha nne.
Wakati ligi kuu Tanzania bara 2024 na 25 inakwenda kuanza, huyu kocha kwenye msimamo wa ligi alikaa sana ndugu zanguni, mpaka mimi nikaenda nikamshusha kule Zanzibar. Uongo ndugu zanguni, mimi naenda kumporomosha kule Zanzibar, kwa ni bonge la kocha.
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo sasa, kama walijua leo tutacheza bila kocha, waambieni wameula wachuya. Sasa huyo Fadlu sijui na kundi lake lote Fadlu sijui, mwambieni tarehe 8 mwezi wa 3 aje na kimbinyiko kwa Mkapa.
Fadlu na mabegi.
Tuna na mabegi. Yaani kwanza mabegi sana, kwani mabegi sana kwa kwenye kimbinyiko? Mwambieni aje na mabegi kwenye kimbinyiko tarehe 8 mwezi wa 3 na kwenda kushusha sinami kwa Mkapa kale kaka.
Hapo na magoti wanaro.
Mimi sina wasiwasi naye kaka. Kaka.
Basi inatosha, baadaye.
Bwana, twende tukaone anavyomgaragaza.
Baadaye mkifunga tukutane.
Alafu nimesikia Morrison. Alafu Morrison kawachongea wenzie. Morrison kawachongea wenzie.
Wewe mzee Utopolo.
Morrison alisema kwamba anaitaka mechi yangu na yeye. Mwisho wa siku nimeingia jana nimeona kocha wao Kakiri anasema Morrison sio ana kifafa, sio anaumwa, sio ana malaria, ana typhoid. Kwa hiyo anasema mechi ya leo acheze. Kwa hiyo huyu kawachongea wenzie, sasa ngoja nikawape maumivu wenzie. Najua akanikimbia kiaina. Kaka mimi na nimekwambia natisha kama upupu.
Leo Jumatano.
Tukutane mwezi wa 3. Yaani hizi mazingira wapapapapapa wote, ile inayemtaka kwa udi na uvumba na mali.
Haya sawa.
Ile toto la mudi inaobeba kwenye msimamo wa ligi. Na marefa leo sipojirekebisha, tunapiga.
Sasa Utopolo, ukifungwa wewe tunaonana, ukifungwa wewe unakimbia.
Kaka, wewe unakuwa labda wewe unakuwaga umevaa miwani ya mbao kaka.
Bwana nikushtakia hapa hapa. Ukifungwa tu unakimbia.
Wewe lenga miwani mitatu kaka, mimi nakuwaga nimejaa kama mchele kitumbo, nipo mimi.
Sawa bwana.
Niende wapi tukutane tena baadaye pale pale kwenye show zetu, nikawa napigwa na baridi kule juu kaka.
Haya sawa.
Uzuri kwamba napata ubaridi kidogo, napata joto kidogo mpaka hiyo tarehe 8 mwezi wa 3, alafu tutaona sasa mimi na yeye nani yuko bora.
Haya. Haya poa poa.